Kwa sasa bila ya kutawalisha muda, Anwar Binde,
Haya, wakale waje.
kapteni wangu huyu
Kaka inuka kwa mbali
wa timu ya walio. Anwar Binde utamkaribisha Ally Kamwe bila shaka. Karibu.
Anwar yuko mbali na mic, angesogea kidogo.
Habari wanahabari wenzangu. Mengi yameongewa na sisi hivi ambavyo vimeongelewa si mara ya kwanza kuvisikia, na uzuri mpo na rais wa takwimu hapa, nitatoa takwimu za vitu vingi tu. Cha kwanza, Ally Kamwe, naomba usogezee jezi. Unaona hii jezi ndio tunaenda kuitumia kucheza huu mchezo, sawa eh? Ni jezi yenye quality nzuri, lakini pia rangi hizi ndo rangi zile zile ambazo msimu uliopita tulitumia kushinda ubingwa. Kwa hiyo rangi hizi ni rangi zetu, na tarehe ambayo inaweza kuchezwa, muda ni kama vile vile. Kwa hiyo watu wa nyota wanajua tunachokiongea.
Kwa uganga. Mambo ya uganga yameanza.
Lakini pia kingine, nikiwa kama captain wa kudumu wa timu ya wanahabari, hakuna mechi yoyote ambayo wanahabari tumecheza kuna kikombe, medali na mzigo alafu tukaviacha. Hakuna, na haitokuja kutokea. Mechi yoyote ambayo kuna chochote cha kuondoka nacho huwa tunaondoka nacho sisi. Lakini nilifuatilia pia na wapinzani wangu. Huyu ndo kocha pekee ambaye hajawahi kushinda kikosi kushinda medali yoyote, mechi yoyote ya kimashindano, wala kuchukua tuzo ya aina yoyote tokea ameanza kufundisha.
Mechi yoyote ya mashindano. Uko sahihi, uko sahihi.
Tunakuomba ukaongeze elimu. Hii grassroots ulionayo haiwasaidia. Hawa ni wakubwa sasa hivi, sio watoto, ni wakubwa. Sawa kocha, hicho kimoja. Lakini kingine, tuna watu wetu ambao unaweza kuwaona hivi, kama striker mmoja ambaye amehusika juzi na mchezo kutoka nchi jirani. Yule ni mkenge mtupu, mnamkumbuka, kutoka Jwaneng, mkenge mtupu, na mkenge ndo top scorer wetu pale. Ukimwangalia kama hayupo hivi, kama hayupo, lakini mimi ndo top assister wake. Kwa namwambia wewe kaa kwenye boksi, alafu mimi nakuwekea unamaliza kazi. Mkenge mpaka sasa ana goli 18. Kama mtaki, takwimu zinabishiwa na takwimu. Kama hamna research hamna haki ya kufanya nini?
Kacheza mechi sita mfululizo hajapiga hata shoot on target.
Sasa hizo za kwako. Sawa. Na hii timu haijaanzishwa kama online zilivyoanzishwa, hata misimu miwili hamna. Sawa eh? Na Ahmed, naomba nikusahihishe. Irene hata chembe ya uandamizi hana. Yaani hata ile mwa bado hajaanza. Bado mtoto mdogo sana. Tunamkuza, tunataka afike kule, lakini kwenye hili tunaomba tuweke vitu sawa. Kwa hiyo mimi kama kapteni, wachezaji wenzangu tuko vizuri. Mechi sio kwamba tunaitaka kama unavyotaka hawa. Sisi tumeshashinda mechi, ni kwenda kumalizia dakika 90 za pale uwanjani. Sawa eh? Na hii milioni 5 kama kulikuwa kuna uwezekano tupewe kabisa, ili tukiwa na huruma hata nauli tuwape. Tupewe kabisa milioni 5 yetu. Na maneno haya Godigodi shahidi, niliongea msimu uliopita, kaka shahidi wewe. Unakumbuka kule Lumumba, tupeni hiyo pesa ili mechi iwe tu formality kwamba mechi imechezeka. Tunajua mna matatizo mengi, mic zinasumbua, betri hamna, wengine washapoteza vifaa vya mabosi wao, mnataka mtumie pesa hii kwenda kufanya. No, no, no. Hii pesa ni kwa ajili ya zawadi na kurefresh. Lazima kuna muda online mjifunze kuenjoy maisha. Si kila kitu ni kazi. Sawa eh? Mimi nisimalize maneno mengi. Sawa, kwa upande wa kapteni nimewapa vitu vyangu, wachezaji tuko vizuri, lakini sasa kocha msemaji. Huyu ni kocha msemaji. Lakini kuna mwamba hapa hajafika leo, anafanya kazi nyingine huko ya kuandaa mazingira mazuri. Chaza Abel Mwandamizi ana heshima yake.
Kabisa.
Hajafika hapa. Sasa mimi nimkaribishe Ally Kamwe.
Karibu rais wa timu.
Twalibu Rais.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutukutanisha hapa Kwenye moja ya godown bora kabisa la kampuni bora kabisa ya usafirishaji.
Amen.
Unapozungumza Silent Ocean unazungumza simba wa bahari, na ukizungumza simba wa bahari unazungumza miaka 20 ya uzoefu kwenye jambo hili. Kabla ya yote, Watanzania ambao mnafuatilia mkutano huu mubashara sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari, langu la kwanza la kuwahusia, kama unataka kusafirisha mzigo wako kutoka Dubai, kutoka India, Uturuki, Amerika na China, kampuni ya kuchagua ni Silent Ocean. Lakini zetu Dubai kule, hii inafahamika kama Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hili la muhimu kabisa tulizingatie. Sio tena baadaye unasafirisha mzigo unachelewa, mzigo unapotea, unakuja kutulaumu sisi. Mahala ni Silent Ocean peke yake. Ogopa matapeli. Kila mtu anaweza akazungumza nasafirisha, wengine wanasafirisha mpaka vibwengo. Uhakika wa mzigo wako kufika kwa wakati ukiwa sahihi ni Silent Ocean peke yake. Usiumbishwe umbishwe na bla bla. Kila mtu kapewa kinywa, unaweza akazungumza hapo ukajua a. Na kimsingi penye kupigwa kuna maneno mengi. Ukiona maneno mengi unajua unapigwa. Miaka 20 Silent Ocean imenyoa kama rula hivi. Mambo yanakwenda na Watanzania wanafurahia huduma zao. Kwa hiyo tuwashukuru sana Silent Ocean, lakini tuwashukuru pia kwa mwaka wa pili kwa kudhamini michuano hii ya Ramadhan Cup. Hii michuano awali, lazima tuseme ukweli, awali hii michuano bwana ilikuwa inakwenda kwenda tu hivi na kwenda kwenda hivi, lakini mwaka jana walivyoingia Silent Ocean tuliona thamani halisi ya michuano ya Ramadhan Cup. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanakunjana mashati pale, watu wanatafutana ugomvi, lakini mwaka jana michuano ilisimamiwa vizuri, iliandaliwa vizuri mpaka siku ya mwisho bingwa anapatikana, hakukuwa na malalamiko yoyote yale. Sisi GSM tulishiriki pale na timu yangu mimi huko tulishiriki pale. Ya Mungu mengi, hatukushinda hata mechi moja, lakini hatukufungwa. Tulipiga sare 3. Yaani maana yake mimi nilikuwa na mganga kushambulia, wapinzani na mganga kukaba. Kwa hiyo mechi zetu zikawa zinaisha bila bila tu. Lakini mashindano yalikuwa yamenyooka, mashindano yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna thamani mmeiongeza kwenye Ramadhani Cup. Na hata
Tarehe 12 hakuna sare, upati sare.
washiriki ambao wanashiriki walikuwa wanafikiria, wanaomba dua, sasa nitarudi mwaka huu tena, lakini mmerudi na mmerudi kwa kishindo. Tuwapongeze pia kwa hilo. Lakini la tatu, tutoe pongezi zetu za dhati kwa kuendelea kutuamini waandishi wa habari kucheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa kama haya. Hili ni jambo ambalo kwa dhati kabisa tunajivunia na tunaamini mahusiano ambayo tuko nayo sasa yatakwenda kuimarika zaidi. Mwaka jana amekuwa anagusia hapa huyu kocha mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani, lakini anafundisha watoto, Karim Boimanda. Anasema mwaka jana tulicheza, anaweza bla bla moja hapa siasa, anasema mwaka jana sijui na nini, mwaka huu umeongeza thamani. Na ukweli ni kwamba mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti. Kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Kumeibuka watu ambao ni kibri na ni jeuri, wanaitwa online media. Hao ndio msingi mwaka huu hatuna mechi tena ya wanahabari na Silent Ocean. Mwaka jana tulipiga sisi wanahabari na Silent Ocean, tukawapiga goli moja tukachukua milioni 5. Mwaka huu tukajua tuta vibondo yetu mnarudi, tujipigie tena tuondoke na hela yetu. Lakini wameibuka wasaliti kati yetu, wanaitwa online media. Wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Yaani wanajihisi wao baada ya kumpata huyu mzee sasa wanaweza kwenda bila sisi. Wakafanya walioyafanya, wakaweza kushawishi, eti wakasema wana timu na wao wanataka kushindana na wanahabari. Mimi habari hii nilivyoipata nilifurahia kwelikweli. Na nilifurahia kwa sababu hii ndiyo sehemu sahihi. Unajua hata baba unapotaka kumwadhibu mwanao unatafuta platform sahihi. Mtoto kibri apigwi chumbani, anapigwa sebleni ili na wenzake waone mfano. Huyu tungeweza kucheza naye mechi sehemu nyingine yoyote, lakini tulitaka kamera za Azam zimulike hivi.
Jamii ione namna ambavyo sisi tunakwenda kuwaadhibu wasaliti wetu. Na hawa hatuwapigi makofi, tunapiga kelbu. Unajua kuna kofi na kelbu. Ukipigwa kofi maana yake, ukipigwa kelbu maana yake unaonywa shekhe. Tutawapiga kelbu nyingi sana hawa shekhe kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Sisi tuna uzoefu na mechi zote kwa namna yoyote, kivyo vyote utakavyotaka. Sisi wanahabari tuna uwezo huo. Na ndiyo maana kwenye CV yetu tumecheza mechi zikihusisha wachezaji wa ligi kuu na wakakaa. Sembusi hawa baba Mike hawa. Hawa. Kutu wanasaka content tu hawa. Hawa watusumbue sisi. Tumecheza na watu wenye akili timamu kweli kweli, mechi zetu wenye akili timamu. Striker alikuwa nani bana ile mechi tumepiga kule Bandari pale? Ile timu ya wapinzani ya ligi kuu wale.
Asikoso ukina Kinje alikuwepo.
Goalkeeper sio Mapunda sio nani.
Kinje,
Umekuja watu wa ligi kuu wote. Tukapiga chuma tatu kama wamesimama. Tukacheza mechi moja hapa wakusanyana sio kina Amri Kiemba sio kina Jemedali.
na nimejibu Kioni mara ngapi?
Tukawapiga jini mpozo wote wakasimama namna hii. Pigwa chuma tatu na wao.
Na yeye anajua huyo.
Alikuwepo. Yaani aliyozungumza kwamba anatujua kweli alikuwepo. Na anajua huyu msaliti unamfanyaje, anajua. Wadogo zangu wa online, chaka mloingia sio. Chaka mliloliingia sio. Hili chaka hakuna aliyewahi kuingia akatoka salama. Anayewadanganya atawaponza. Ndiyo, ni busara mkubwa aseme uongo ila atawaponza. Sio kila nywele nyeupe umri umeenda, zingine bleach. Zingine sio mtu ana mvi ukajua ni busara atuongoza sehemu sahihi. Chaka mloingia sio wadogo zangu. Mimi niwaambie hii imeshatoka kwenye mechi ya kirafiki. Ishatoka kwenye hizo level za kuwa mechi ya kirafiki.
Undugu umeisha.
Mjue mnakuja kwenye uwanja wa vita. Tuliowaambia mmesema ni vitisho, ni kweli tutafanya hivyo. Yale ambayo mmeyasikia mnasema ni vitisho, ni kweli tutayafanya. Mmekuja kwenye uwanja wa vita. Sio tunaamka pale mnaanza oh Ally Kamwe, sijui mwanangu sana,
Unafanyaje?
Tunaishije?
sijui Anuari Binde, sijui Chazi vipi. Sisi inapokuja swala la mechi alafu mechi ni hela, tunakuwa tofauti kabisa. Na hapa waandaaji afisa habari katusaidie kutuombea kwa mheshimiwa. Mwaka jana tulichukua 5. Tuongezee kidogo. Hii Silent Ocean ni kampuni kubwa bana. Hii nilisema nitaichomekea hapa nikipata nafasi.
Thamani imepanda mashindano.
Itakuwa surprise zaidi ya mwaka jana.
Alhamdulillah. Maneno haya.
Shilingi 10 hampati.
Ndio anawaambia Silent Ocean ni kampuni kubwa. Tudokeza hapa kwamba jambo itakuwa surprise, ngoma itaongezwa.
Muda.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania, niwakaribishe sana wapenzi wa michezo. Tarehe 12 ni mechi yetu ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne kama sikosei, wiki ijayo. Karibuni sana. JKM Park, JMK, JMK Park, zamani Kidongo Chekundu pale, 3 kamili usiku. Ramadhani itakuwa ishaanza hapo.
Kwa hiyo.
Baina ya shida. Kwa hiyo tuwakaribishe sana mje kupata burudani. Mechi itakuwa nzuri na tunaamini ahadi yetu kwenu Silent Ocean, tutacheza mechi itakayoakisi ubora na hadhi ya mashindano kwa msimu huu. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.